Wangu ninamleta mikononi mwako Bwana, ninahitaji Yesu ukatende sawasawa na haja ya moyo wake kwa damu ya mwana-kondoo. Kila nguvu, nguvu ya pepo, nguvu ya kuzimu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Nenda na usirudi, nenda na usirudi, sio nyumba yako hii. Wewe jini, wewe pepo, wewe pepo, toka, ninakuamrisha, toka, ninakuamrisha, toka, ninakuamuru, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawasha moto, ninawasha moto, kila nguvu ya uganga, nguvu ya uchawi, nguvu ya uchawi, nguvu ya uchawi katika mtaa wa Chaziba.
Basi atatusomea Yeremia 17 mstari wa 9. Alafu tutaendelea. Yeremia 17 mstari wa 9. Mtumishi ambaye ana mic naomba basi asome. Amen. Amen.
Yeremia 17.
Yeremia 17 mstari wa 9.
Yeremia 17 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kujua? Hebu endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 10. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana ndiye anayeweza kujua moyo. Mungu ndiye anayeweza kujua moyo. Ugonjwa wa kufisha, liko panga la kuua, uko upanga wa kuangamiza, uko upanga wa kuua ndani ya moyo wa mwanadamu. Ni kwa nini Biblia inatamka maneno hayo? Nani aujuae moyo wa mwanadamu? Ni yupi anaujua moyo wa mwanadamu? Kamuulize Habili. Siku moja utakapofika mbinguni, mtafute Habili alikokaa, utamuuliza ilikuwaje wakati ukiwa hai? Ni kwa nini? Ni kitu gani kilisababisha damu yako ikamwagika? Muulize Habili, atakwambia kilichompata pale bustanini Edeni. Haleluya, haleluya. Ndugu yake akamwambia, twende uwandani, twende uwandani tukayafurahie majani ya kondeni, tukafurahie, tukafurahie, tukafurahie ardhi ya kule, tukafurahie. Kumbe ndani ya moyo wa Kaini kumejaa uuaji. Ameshapanga, ameshakaa, ameshajadili na moyo wake akasema, hapana, ni kwa nini imekuwa hivi? Kwa hiyo huyu nitamuua. Akaandaa upanga, akaandaa nyundo, akaenda nayo. Habili anajua ni ndugu yake, ni kaka yake, anakwenda naye bila hofu, bila mashaka, maana anajua wanakwenda kutalii. Kumbe mwenzio amepanga kumwangamiza, amepanga kumuua, amepanga kummaliza. Haleluya! Na lilitimia. Kamuulize Habili ukifika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwanadamu nani anaujua? Moyo wa mwanadamu nani anaufahamu? Ni yapi yaliyokaa kwenye moyo? Ni mawapi yaliyokaa kwenye moyo? Wewe unaniwazia mimi nini? Kitu gani unachoniwazia? Kitu gani unachoniwazia? Kitu gani unachofikiria kwangu? Kitu gani unachofikiria Bwana? Kitu gani ambacho umemwekea Bwana? Mawazo yako yanamwaziaje Yesu?
Mawazo yako unamwaziaje? Je, unamtamka kwa kinywa tu? Je, uko vipi na Yesu? Je, moyo wako ni kipi? Ni kipi ambacho kimeujaza moyo? Wengine ukiwapa Bwana wasifiwe wanakwambia asante. Wengine ukiwapa Bwana asifiwe, umesemaje? Hayo ni yaliyoujaza moyo. Kama ameujaza moyo, ukimpa Bwana asifiwe, atasema asifiwe Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Oh, haleluya! Kipi kilichojaa kwenye moyo? Twende pale kwenye Mithali sura ya 4 mstari ule wa 23. Naomba nisome mwenyewe hapo. Naomba nisome mwenyewe. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Biblia imesema, neno la Bwana limesema, linda moyo wako, linda moyo wako, maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Chemichemi za kumwamini Yesu ndiye uzima, zinatoka kwenye moyo. Unaweza ukamkiri kwa kinywa ukasema ni Bwana wa mabwana, yeye ndio kiongozi wa familia, yeye ndio kiongozi wa maisha yangu. Kumbe ndani ya moyo una kitu kingine, kumbe ndani ya moyo umebeba vitu vingine ambavyo havifai. Haumwabudu Bwana kwa moyo, haumsifu Bwana kwa moyo. Linda, linda, linda. Ngoja nitulie hapo kwenye kulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kulinda, Biblia imesema mwanamke atamlinda mumewe na mumewe atampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu ambao wanalinda waume zao, na sijui wanawalinda kwa namna gani, sijui wanawalinda kwa namna gani. Je, akitembea Kariakoo yuko nao? Maana Biblia imesema linda mume wako, linda mume wako, linda mume wako. Unamlinda kwa namna gani? Kwa jinsi gani unamlinda? Kwa namna gani unamlinda mume wako? Kwa namna gani? Kwa njia ipi? Kwa silaha ipi unalinda mume wako? Haleluya! Huwezi kuulinda moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu ni balaa. Ukishamkataa Yesu ni balaa, hata kama utaulinda hauwezi ukaulinda. Utasema nafunga na kuomba, okay sawa, mwenzio kumbe kule Tabata ana mke mwingine na watoto wanne, haujui. Haleluya! Haufahamu moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu, roho ya mwanadamu. Unajua moyo unatunza roho. Ndani ya moyo ndimo unamokaa roho. Roho ni pumzi ya Mungu, roho ni pumzi ya Mungu. Hiyo roho haifi. Moyo unakufa, ni nyama ndogo ndani ya mwili. Moyo unakufa, ni nyama ndogo inaoza, lakini ndani ya roho imo, ndani ya moyo imo roho ya Bwana. Unautunza vipi moyo wako? Unautunza vipi ili roho wa Kristo, roho wa Bwana, roho wa maarifa, roho wa ushauri, roho wa ushauri, roho wa maarifa, roho wa Kristo, roho wa Kristo, roho wa Mungu, Roho Mtakatifu aweze kutulia, aweze kukaa hapo. Moyo wako ukoje? Moyo wako ukoje? Biblia inasema yamkini ni ukubwa wake, ukubwa wake unalingana na ngumi namna hii. Ndani ya kifua chako ndiko moyo uliko, ndiko moyo uko. Umetunza nini? Moyo wako umejaa nini? Wengine umejaa uchungu, wengine umejaa hasira, wengine umejaa wivu, wengine umejaa matendo machafu ya shetani, wengine wamejaza sanamu, wengine wamejaza mali zao, wengine wamejaza wake zao, wengine wamejaza watoto wao, wengine wamejaza magari yao, wengine wamejaza mifugo yao, wengine wamekaa biashara zao zimekaa. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako. Angalia watu wenye mali wanavyojua kulinda mali. Sulemani Hendani aliwahi kuwa mlinzi wa shirika fulani. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa kulinda, labda una silaha ya mtutu, labda una panga, labda una rungu, labda una fimbo, lakini ni kwamba unakesha hulali, uko hapo unalinda nyumba ya watu isivunjwe, nyumba ya watu isivunjwe, chumba cha watu kisiibiwe, mali ya watu isiibiwe. Unakaa tongo macho, mbwa anauma unapiga, hiki jirani kinakojoa unapiga, uko macho masaa 24 kama sio 12 utakuwa macho unalinda. Haleluya!
Na mwisho wa siku alitokea jambazi akampiga risasi. Ni neema ya Mungu kuwepo leo, tusingekuwa naye miaka hiyo iliyopita. Ni neema ya Kristo. Haleluya, haleluya. Moyo wako unaulinda vipi? Unaulinda vipi? Umewekea ulinzi gani? Umeweka ulinzi gani kwenye moyo wako? Umeweka komando ipi? Umeweka jemedari yupi ambaye analinda moyo wako? Yupi ambaye umemweka? Yupi ambaye umemweka hapo alinde moyo wako? Ni nani? Ni nani umemweka? Umeweka yupi? Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunza moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa hiyo hata mume wako unaweza ukamsahau wakati wa kulinda, maana si unalinda moyo wako usiibiwe. Yuko anaiba moyo, yuko anayepakanya, yuko anayechukua, yuko anayenyakua moyo wako. Akikunyakua huyo mume utamuona kama karatasi. Unampenda kwa sababu neno la Mungu, Yesu yuko ndani mwako. Lakini kama asingekuwa Yesu ameushika huo moyo, huyo mume ni kitu gani? Kwani Dar es Salaam kuna wanaume wangapi matajiri? Oh, haleluya! Ungepiga hesabu, lakini Yesu ndiye anayetawala moyo huo. Ndio maana unakaa unasikiliza neno la Mungu, ndio maana unatulia unamsikiliza Bwana, ndio maana unasikiliza, ndio maana unakaa unatega sikio kwa makini ili moyo upate kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamelinda watoto wao, watoto wao shule wamewalinda, wengine wamelinda magari, wengine wamelinda mali zao, wengine wamelinda afya zao, wengine wamelinda hiki na kile, lakini wamesahau moyo wake, ameusahau moyo wake, ameusahau. Kapombe kadogo okay, kauzinzi kidogo sawa. Bwana ni wa rehema, atanisamehe. Hakika moto upo, moto upo. Wewe unayetuambia, wewe tunayekuona, wewe unayetuona ya kwamba tunahubiri pamoja, tunahubiri pamoja, tunakula pamoja, kumbe moyo wako, picha ya moyo wako imejaa ghadhabu, imejaa hasira ya Mungu. Hakika mbingu hautaiona, wala mema hautayaona, wala mema hautayaona, utauona, hautauona uzima wa milele. Maana Biblia imesema kwamba huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Uzima wa milele unaanzia kwenye moyo wako. Yesu ni wa milele. Ukimwamini Yesu, ukimpa moyo wako, ukimpa moyo wako aweze kuulinda, ataulinda. Unaachana na mambo ya dunia, unaachana na ukahaba, unaachana na uzinzi, unaachana na kuabudu sanamu. Kabidhi Yesu mali zako, kabidhi Yesu watoto wako, kabidhi Yesu, kabidhi Yesu kila kitu ulicho nacho. Mwachie Yesu atawale kuanzia kwenye moyo mpaka kwenye miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kuulinda moyo? Haiwezekani, haiwezekani. Lazima umkiri Yesu, lazima umpokee Yesu, lazima umwachie Yesu, lazima umwachie Yesu, utembee pamoja na Yesu, ule pamoja na Yesu. Oh, tusikuone tu unang'aa, unapendeza, kumbe ndani ya moyo unatuwazia mambo mabaya. Yuko Yesu anauona huo moyo, anaona moyo wako, anaona kesho yako, anaona moyo wako kilichojaa. Zimejaa sanamu, zimejaa sanamu, zimejaa sanamu. Yesu anaona, Yesu anakuona. Anasema hata mimi siwezi kuangalia moyo wako, mimi siwezi, wala kaka yule hawezi, wala mama yule hawezi kuangalia moyo wa mtu mwingine. Hapana, ni Yesu tu, ni neno la Mungu ndilo linaloweza kuangalia moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Linda moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako. Chemichemi za uzima, chemichemi za Yesu zinatoka kwenye moyo. Kumkiri Yesu kunatoka kwenye moyo, kumwamini Yesu kunatoka kwenye moyo. Sauti ya moyo inapitia kinywani, inasema asante Yesu, asante Yesu. Lakini hiyo asante hiyo imetoka kwenye moyo. Mwingine akasema okay, sawa, nimepokea msamaha, ninamsamehe ndugu yangu, ninamsamehe kaka yangu, lakini ndani ya moyo nina uchungu, sitaweza kumsahau, moyo wangu hautosahau. Hapana, haujasamehe bado, moyo wako umejaa ghasia, bado moyo wako umejaa dhuluma, bado moyo
Umejaa matendo ambayo Bwana hataweza kukulaki, hataweza kukuchukua ikiwa moyo wako umeujaza vitu ambavyo ni vya kutoka katika ziwa liwakalo moto. Kuzimu inaachilia vitu vipya kila itwapo leo. Je, moyo wako unasisimkaje?
Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tuongeze kitabu kingine kimoja. Utaweza kusoma wewe ambao unaandika. Zaburi ya 19 mstari wa 14. Lakini tukipenda Mathayo 15:8. Lakini tukipenda Mathayo 5:8.
Nani anaufahamu? Nani anaweza kujua? Mtapanga, mtania pamoja, ukasema mwenzako mko pamoja, ukasema mwenzako mnakwenda pamoja, kumbe ndani ya moyo wake anapiga hesabu ni namna gani atakuzunguka, ni namna gani atakusaliti, ni namna gani atakuacha. Maana hata Yuda hakujulikana kwa wanafunzi, lakini Yesu alimjua. Yesu wa neema, yeye ajuaye kila moyo, alimjua Yuda, alimfahamu na alijaribu kuwatazamisha wanafunzi wake, akasema ni yule ambaye atatoa mkono badala yangu. Walikuwa wanakula chakula, akamwambia yule atakayetoa mkono badala ya mimi, huyo ndiye atakayenisaliti. Wakaanza kutazamana wao kwa wao, ni yupi unamjua? Unamjua yupi ambaye ameweka mabaya ndani ya moyo wako kwa ajili yako wewe? Unamjua ni yupi? Haumjui. Tafute Bwana, tafute Bwana, yeye ajuaye mioyo, yeye anayechunguza mioyo, yeye anayejua kila moyo wa kila mmoja, yeye anayefahamu hata iliyokaa kwenye moyo, hata ugonjwa uliokaa kwenye moyo, Yesu Kristo anajua.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliotoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. 8. Wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. 9. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Amen.
Musa aliitwa na Bwana, akaenda Misri kwa mkono wa Bwana, akawatoa Waisraeli kwa mkono wa Bwana. Lakini mahala hapo katika sura ya 32 mstari wa 7 walikuwa wamefika kwenye mlima, mlima ule mrefu, mlima Hebro. Musa amekwenda kuongea na Mungu. Musa amekwenda kutafuta ni namna gani anaweza kuongoza, ni namna gani aendelee kupata kibali kwa watu, maana walikuwa ni watu wengi na watu walimwangalia Musa na yeye alimwangalia Mungu. Hakuna alichokifanya nje na Mungu. Kwa hiyo alikwenda mlimani kumtafuta Bwana, alikwenda mlimani kutafuta uso wa Bwana. Siku 40 hali wala hanywi, anautafuta uso wa Bwana. Wakati yuko huko juu siku 40 ni mwezi mmoja na siku 10. Wale jamaa walikaa ndani ya mioyo yao, bado miungu ile ya Misri ilikuwa bado imekaa ndani ya mioyo yao. Maana walipata shida kidogo, wakasema kule hatukuwa na shida namna hiyo. Kwa hiyo ndani ya mioyo yao ilikuwa miungu wa Misri, waliendelea kuwakumbuka wa Misri. Lakini wakati Musa mtumishi wa Mungu yuko huko amekaa mwezi mzima, wakashindwa kuvumilia, wakasema ya kwamba tutengeneze Mungu atakayetuongoza. Maana hatujui Musa yaliyompata huko juu, hatujui Musa yaliyompata, yamkini amekufa, tutakaa hapa mpaka lini? Tutengeneze Mungu atuongoze ili tuweze kufika nchi ambayo tumeahidiwa kwenda. Wakatengeneza miungu, wakatengeneza Mungu, Mungu anayeonekana. Maana walimuona Musa, kupitia Musa walimuona Mungu, na siku zote walidai wamuone huyo Mungu, siku zote walidai wamuone huyo Mungu. Ni Mungu gani anayesema nao? Ni Mungu gani anayetembea nao? Ni Mungu gani anayemtumia Musa? Basi Musa amekaa huko, hajui hili wala lile. Mungu ndiye anayeona mioyo ya wanadamu. Akamwambia Musa,
Mungu anamwambia Musa, angalia sasa wale watu wako jinsi ambavyo wamekwisha jiharibu, wametengeneza ndama, wametengeneza ndama. Haruni huyo amewaongoza kutengeneza ndama, ndani ya mioyo yao wamemwacha Mungu, Mungu wa kweli, Mungu anayejibu, Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri, aliwatoa kwenye mateso, wakatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu. Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia Musa, tayari walikuwa wanarukaruka, wanashangilia, wanasema ya kwamba ndiye Mungu aliyetutoa Misri, ndiye huyu Mungu, ndiye Mungu. Wakasahau Mungu alivyowalinda, wakasahau zile mana, wakasahau wale kwale, wakasahau kila chochote ambacho Bwana aliwapigania, wakasahau bahari ya Shamu, wakasahau hata mto Yordani, wakasahau yote, wakasema ndiye Mungu ambaye alitoa Misri, wakasahau, wakatengeneza ndama. Mungu anakasirika, anasema ni afadhali watu hao niwafute. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia wewe sasa shuka, leo ni siku ya 40, hebu shuka ukaangalia watu wako, shuka ukawatazame watu wako, nenda ukaone walivyojichafua, nenda ukaone walivyovaa magunia, nenda ukaone walivyoharibu nyuso zao. Walikuwa wanameremeta, walikuwa wanameremeta, walikuwa wanameremeta, wana harufu nzuri mbele zangu. Nenda kawaangalie, nenda kawaangalie walivyovaa sanamu ndani ya mioyo yao. Musa alipofika hakuweza hata kutazama zile sheria alizozileta, yale maneno ya Mungu aliyoyaleta. Alifika akampiga yule ng'ombe, ng'ombe wa shaba aliyetokana na hereni, aliyetokana na mikufu, aliyetokana na vitu vyovyote, bangili zilizokuwa wamezivaa ndizo walizompa Haruni, akatengeneza huyo ndama. Oh haleluya, oh haleluya! Ndani ya mioyo yao zilijaa sanamu, wakamsahau Bwana. Kwa hiyo hata kama walikuwa Mungu anawaongoza, walikuwa wanafurahi kwa wakati huo, lakini wakikaa kimya kidogo wanasema afadhali kule. Ndivyo ilivyo hata Wakristo wa leo. Wewe ambaye Mkristo uko namna hiyo, ninakupa pole, hakika moto upo, jehanamu ipo inawaka, inawangoja watu wa jinsi hiyo ambao wamemkiri shetani kuwa kiongozi wao. Haleluya, haleluya! Mwamini huyu Yesu, mwamini huyu Yesu, mwamini huyu Yesu, atawale moyo wako, atawale moyo wako, aujaze moyo wako, aujaze moyo wako maneno yenye uzima, maneno yenye kuponya, na moyo wako utapona. Uko ugonjwa wa kufisha, iko mauti inayokaa kwenye moyo. Leo inaweza ikamkiri Yesu ukasema ndiye, lakini kesho ikamkana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ikakana hadharani ya kwamba simjui, ya kwamba sijui. Unaweza ukamkana hata mke wako, unaweza ukakana, lakini yuko Yesu anaojua moyo, na moyo wa mwanadamu huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, ili chemichemi hizo za uzima zinazotoka kwenye moyo wako, kwenye moyo wako zikijazwa na Roho wa Mungu, zikijazwa na Roho wa Kristo, zikijazwa na Roho wa Bwana, aweze kutawala, nao utabubujika, nao utabubujika. Amesema ndipo mito ya maji inapobubujika, nao utabubujika, utafurahi, utashangilia, utasema ni afadhali niliokoka, ni afadhali nilimpokea Bwana. Ndani ya moyo wako hautojuta, hautojuta. Acha kulinda, acha kulinda mambo ambayo ni ya kupita. Linda moyo wako, tunza moyo wako, tunza moyo wako, jaza moyo wako kwa maombi, jaza moyo wako kwa maombi. Mume uliye naye ndiye usichana ambao unao, hebu mungoje Bwana atakuletea mume. Usiwe na papara, uache moyo utulie mahala pake. Linda moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako. Haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni msomi, linda moyo wako, maana shetani ukimruhusu atakupepeta, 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 atakusaga, na mwisho wa siku utakwenda jehanamu. Umepewa huduma katika neno la Bwana, katika nyumba ya Bwana, katika Kristo umepewa huduma. Hebu kaa na hiyo huduma, hebu zidi kumtafuta Bwana katika hiyo huduma. Hakika Bwana atakuinua kwa jinsi ya pekee usivyodhani. Mataifa watakuita heri, mataifa watasema afadhali, afadhali. Walimwambia Yusufu, tumpate wapi mtu wa jinsi hii? Aliulinda moyo. Ndugu zake waliplani mabaya,
Ndugu zake walimwazia mabaya, wako wanaokuwazia mabaya, wako waliochimba mashimo, wako ambao wametega mitego ili ya kwamba uangamie. Hauwajui kwa macho na waona, unasema ni ndugu zangu, kumbe hauwajui. Unasema ni jamaa zangu, mnakula nao, wanakuja nyumbani kwako, unawapa nyimbo, unawapa juisi, unawapa maji, unasema ni ndugu zako, kumbe ndani ya mioyo yao wamejaza uuaji. Iko siku utajua, lakini utajua ukiwa umetoka katika ulimwengu huu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Omba kwa Bwana maisha yako, kabidhi huyu Yesu na ayatawale, akutawale, alinde mume wako, alinde watoto wako, alinde mali zako, alinde maisha yako. Yesu ni wa neema. Naomba tusimame. Simama kwa miguu yako. Nani anaujua moyo? Yupi anautafuta? Yupi anauchunguza moyo? Yupi anaujua moyo? Yupi anautazama moyo? Yupi anaujua moyo? Yupi anayejua ndani ya moyo wangu nimebeba nini? Yupi anayejua? Yupi anayefahamu? Neno la Mungu linasema ni Yesu tu peke yake. Yeye anayechunguza mioyo ya wanadamu wote. Yeye ndiye anayejua, yeye ndiye anayefahamu. Kwa hiyo sisi tumtafute Bwana. Tukimtafuta Bwana tutajua, tutamjua kwamba huyo anatumiwa na pepo. Tutajua ya kwamba huyo sio nabii wa Bwana, ni nabii wa pepo. Tutajua maana tuko na Bwana. Bwana atatuambia, naye amesema yeye ni mwaminifu, hatendi neno lolote bila kuwajulisha watu wake, bila kuambia watu wake. Tutajua, tutajua, tutajua. Kabidhi moyo wako kwa Bwana. Yesu aweze kukuokoa. Tunza, linda, acha kulinda vitu vinavyoonekana, acha kulinda unayoamini. Tunza moyo wako, tunza roho yako, tunza roho yako, tunza moyo wako, tunza kwa Bwana, tunza. Yesu wa neema anaweza, anatosha, hajashindwa. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unatengeneza miungu? Kwa nini unatengeneza? Kwa nini unatengeneza? Kwa nini unajiwekea sanamu? Biashara yako inaweza kuwa sanamu. Kupitia biashara hiyo hata kanisani hutaki tena. Ni vipi ulipokuwa tajiri, lakini ni vipi ulipokuwa masikini? Ulitangaza jina la Yesu, ulimwaminije Yesu? Ulitembeaje ulipokuwa masikini fukara? Uliishije ndani ya Yesu? Lakini ni vipi umekuwa tajiri? Unawezaje? Unaumilikije moyo wako? Kabidhi Yesu roho yako, kabidhi Yesu moyo wako, mwamini Yesu. Anza upya tena. Neema hii bado ipo, neema ya Kristo bado ipo, mlango haujafungwa. Oh, haleluya. Ninaomba kuomba na watu ambao wamesema, ambao wanasema ndani ya mioyo yao umejaa uchungu, hata wakiomba wanaona kama hawajui. Ndani ya mioyo yao umejaa uchungu, ndani ya mioyo yao umejaa hasira, ndani ya mioyo yao umejaa wivu. Naomba kuomba na watu wa jinsi, naomba kuomba na wale ambao wanasema nimeteswa na magonjwa, wengine ni tumbo, wengine ni mgongo, wengine ni miguu, wengine ni matatizo mbalimbali, wengine ni matatizo mbalimbali. Tafuta dawa huku na kule, hakuna. Naomba kuomba na watu wa jinsi, naomba kuomba na watu wa jinsi.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Letwa ni nini? Ruhusu Bwana Yesu, ruhusu Bwana Yesu, ruhusu Bwana Yesu aweze kufinyanga moyo wako, aweze kutengeneza moyo wako. Oh, haleluya! Sante testi, sante testi. Karibu mahali hapa. Wewe ambaye unasema uko ugonjwa umekaa kwenye mwili wako, umekaa kwenye moyo wako, umekaa kwenye roho yako, unashindwa ni namna gani ya kufanya, njoo tuombe pamoja. Karibu mahali hapa, karibu mahali hapa mbele. Yesu aujuaye moyo, Yesu anauchunguza moyo, Yesu anaona moyo, Yesu anayaona yaliyofichika, yaliyojificha kwenye moyo. Yesu anaona. Ruhusu Bwana afinyange moyo, ruhusu Yesu afinyange moyo wako, autengeneze. E Bwana, niumbie moyo safi. E Bwana, niumbie moyo safi. E Bwana, niumbie roho njema, niumbie. Ondoa, ondoa mawazo mabaya, ondoa yamkini labda umekataliwa na ndugu zako, ndani ya moyo wako umejaa hasira, umejaa uchungu, umejaa huzuni ndani ya moyo wako. Yesu yupo, atakutengeneza, atakuponya, atakuokoa. Yuko Yesu. Ruhusu Yesu, hata kama ni magonjwa yale amesema, tuamini kwa imani, tuamini ya kwamba tumepona. Hata kama bado unachechemea, hata kama bado unachechemea, amini ya kwamba umepona, amini ya kwamba umepona. Tangaza ushindi, tangaza ushindi ya kwamba Yesu anaweza. Kwa waganga siendi, kwa waganga siendi, kwa wasoma namba siendi, kwa wapiga ramli siendi. Yuko Yesu wa neema, hajashindwa juu ya maisha yangu. Tatizo nililonalo ni dogo, kwani waliopita ni wangapi? Wakina Hana walipewa, wakina Hana walipewa, wakina Hana walipewa, wakina Dorcas walipokea, wakarudi kuishi tena. Unaweza kuishi tena, haijalishi, haijalishi. Ruhusu Bwana, ondoa yaliyojaza moyo ambayo ni machafu, ambayo ni machafu. Yesu augange moyo wako, pate kupokea uzima. Tunakwenda kuomba. Kanisa, simama juu. Hii ni vita, sio hali ya kawaida. Hii ni vita. Piga hesabu, mganga amenunua uchawi wa milioni 6, amemrusha mwimbaji ya kwamba asikae na kutulia kanisani, awe akiweweseka na kuhangaika na kuhangaika huku na kule, aonekane ya kwamba sio Mkristo, kumbe amerushiwa pepo, kumbe amerushiwa mbegu. Halafu pepo hilo aliyorushiwa, kwa jina la Yesu tukiomba, tukiweka mikono, pepo linaondoka, linaungua, linateketea, linaungua na inakuwa hivyo. Uganga wa milioni 6 unafikiri atakuona vyema, utafanya vita naye. Iko vita katika ulimwengu wa roho, iko vita. Usione umekaa salama ukajua ni salama. Yupo kwa chini anawasha moto, yupo kwa chini anasogeza kuni ili upate kuungua vizuri. Haumjui, mnakula naye, unatembea naye, haumjui wala humfahamu. Siku ya siku tunasikia fulani hayupo. Haikuanzia hapo, walianza mapema, waliamka asubuhi mapema, hawakulala kwa ajili yako. Wewe unalala tu, hata kuomba hutaki, unalala tu, unasema ni salama. Yuko anayekutafuta, yuko anayekupigia hesabu, yuko anayehesabu watoto wako, yuko anayehesabu mali zako, yuko anayekuhesabia hata nywele anazihesabu. Ndio maana anajaribu hata kuchukua baadhi, kama ni za huku, kama ni za huku, anaenda nazo, wanaziwekea kikao, wanazipigia mahesabu, wanasema na nywele zake ngapi. Sio za watoto wa Mungu, sio za walokole, hazilogeki, haziendi, haziendi. Wengine wameibiwa nguo zao za ndani. Haleluya! Hata nguo yako ya ndani wengine.
Wanazianika nje, michafu anafua anaanika nje, wengine wanazificha chumbani. Linda kwa maombi, haijalishi umeweka nje au ufukuni. Roho ya mpinga Kristo inatafuta. Wengine wameibiwa nguo za ndani, wengine wameibiwa nguo zao, wengine wameibiwa. Shetani ana hasira, haendi jehanamu peke yake, hasira aliyo nayo ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya vita juu ya watoto wa Mungu wao. Tunamwambia Yesu, kila mzigo ambao umetoka kwa shetani unaondoka kwa jina la Yesu. Bwana alitupa mamlaka ya kuamuru. Ukisoma ile Mathayo 10, alitupa uwezo wa kuamuru. Ukisoma Marko 16:16, alitupa uwezo wa kuamuru ya kwamba tutanyosha mikono juu ya wagonjwa nao wagonjwa watapokea afya. Tangu sasa uzima ni wenu, tangu sasa afya ni yenu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Ninamuomba Elizabeth Daudi kama yupo aje. Roho Mtakatifu amenikumbusha. Na wote ambao ni ma Elizabeth ndani ya PMC hii, ndani ya kanisa letu, Mungu ametujalia kuwa na ma Elizabeth wengi. Unajua wewe ni Elizabeth, njoo hapa. Roho Mtakatifu amenikumbusha kitu. Kuna vita ambayo inaendelea juu ya hayo majina. Kuna vita ambayo inaendelea juu ya hayo majina ya kina Elizabeth. Elizabeth alimbeba Yohana tumboni mwake, lakini Mungu alimwambia ulichombeba ndani ya tumbo lako sio mwanadamu wa kawaida. Zakaria akapiga hesabu akasema ni uongo, akamwambia kwa kuwa umemkana Roho Mtakatifu, tangu sasa hautaongea mpaka atakapozaliwa Yohana. Ikawa hivyo. Jina lako ni Elizabeth, njoo mahali hapa. Asante Roho Bwana, asante Roho Bwana, wewe unaichunguza mioyo ya wanadamu, unawajua kwa jina la Yesu, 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 ninauwasha moto kwa jina la Yesu, ninauwasha moto, moto wenye kuangamiza, moto wenye kuteketeza, moto wenye kuangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Ni kukataliwa, hautakataliwa tena katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Ni uchungu unaondoka, ni shida ipi iliyokaa kwenye moyo wako, iliyokaa kwenye maisha yako, inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, naomba tuwazunguke, naomba tuwazunguke, naomba tuwazunguke, na yule ambaye nitakwambia mshike mahala fulani, ufanye hivyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto kwa damu ya mwana-kondoo, ninawasha moto kwa damu ya mwana-kondoo, ni kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Yuko Bwana, Bwana wa mabwana, atendaye maajabu, tenda maajabu Bwana juu ya wana wako, wapate kufurahi katika nyumba yako, wapate kufurahi katika nyumba yako kwa jina la Yesu. Ni huduma, ni huduma, achilia huduma, ni watoto, achilia mapacha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni mume, achilia, ni kazi, ni mafanikio, ni uzima, achilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Nami ni mtumishi wako Bwana, nami ni mtumishi wako Bwana, achilia kwa jina la Yesu, ponya, gusa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu, nguvu ya kichawi, nguvu ya kipepo, nguvu ya kichawi, nguvu ya kipepo, kwa damu ya mwana-kondoo, walikofunga kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaalika moto, moto wa damu ya Yesu, toka chini, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu ni mtumishi, ni hekalu la Bwana, ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, mume wake, watoto wake, afya yake, kazi ya mikono, kwa damu ya mwana-kondoo, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Kila kilichoibiwa kwenye maisha yako kinarudishwa, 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 kinarudishwa,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu tangu utosi mpaka unyao, kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Asante kwa Janeti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia uzima, achilia uzima, haijalishi, haijalishi, haijalishi ni uzima, ni watoto, ni mume, ni kazi, ni mafanikio. Yesu gusa, tembea Bwana, tembea Yesu na mkono wako, tumishi wako, tumishi wako, tumishi wako Bwana, ukamtazame. Ulimtazama Hana na teso lake, ulimtazama Hana na teso lake, ukamfungua. Yesu, fungue mtumishi wako katika jina la Yesu. Asante Roho Bwana, wewe uchunguzaye mioyo ya wanadamu, wewe unaijua mioyo ya wanadamu, wewe unaijua makusudi ya moyo, katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu huyo ninamleta mikononi mwako kwa damu ya mwana-kondoo. Chukua mzigo wake, chukua mzigo wake, chukua mzigo wake, chukua mzigo wake. Bwana, walikuletea wagonjwa sokoni, ukanunua kansa, ukanunua kansa, ukanunua kifua kikuu, ukanunua umaskini, ukanunua kutaliwa. Yesu, nunua, nunua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu ninamleta mikononi mwako Bwana, ninahitaji Yesu ukatende sawasawa na haja ya moyo wake kwa damu ya mwana-kondoo. Kila nguvu, nguvu ya pepo, nguvu ya kuzimu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Nenda na usirudi, nenda na usirudi, sio nyumba yako hii. Wewe jini, wewe pepo, wewe pepo, toka, ninakuapisha, toka, ninakuapisha, toka, ninakuamuru, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawasha moto, ninawasha moto, kila nguvu ya uganga, nguvu ya uchawi, nguvu ya uchawi, nguvu ya uchawi katika mtaa wa Chasimba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka. Aya, mama, moto, fire, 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 fire. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, utendaye maajabu. Yesu Kristo, umejaa neema, umejaa uzima. Huyo ni binti ambaye Bwana umemwita Yesu Kristo. Haijalishi, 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 haijalishi kuzimu inamwangaliaje, ni mtoto wa Kristo katika jina la Yesu. Silaha zao, silaha zao, silaha zao walizokaa, walizotengeneza ili wapate kumwangusha, ili wapate kumwangusha, kwa jina la Yesu wametuma chini wapate kumwangusha kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Pokea uzima, pokea uzima, toka Subiani, toka Mageta, toka Maimuna, toka. Ninakuapisha, ninakuapisha kwa moto wa damu ya Yesu. Ondoka sasa, ondoka, nenda, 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 toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ponya Bwana, tembea, tembea na uwezo wako, njoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu utuponyaye, huyu ni mtumishi wako, katika jina la Yesu. Kila ngome iliyokaa kwenye mwili wake, kwenye roho yake, kwenye moyo wake, kwa familia yake, kwa watoto wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nami ninaangusha, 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 ninaangusha nguvu ya uganga, nguvu ya uchawi, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, ninauwasha moto, ninauwasha moto. Pokea uzima, pokea uzima, tangu utosi mpaka uwayo, tangu utosi mpaka uwayo, kwa jina la Yesu ninaamuru kila mikataba iliyofanyika kwa siri haujui. Yesu Kristo, unajua, unatambua, ni mtumishi wako. Guse Bwana, mponye, ponya nyumba yake, mume wake, watoto wake, katika jina la Yesu Kristo. Ninamtenga mbali na majini na uchawi wa Chasimba, wameshindwa kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana utendaye maajabu, huyu ni mtumishi wako Elizabeth, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia uzima kwa damu ya mwana-kondoo, achilia uzima. Kila silaha iliyotengenezwa, kila silaha iliyoandaliwa, kila silaha iliyoandaliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninauwasha moto, ninauwasha moto kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Shika mtumishi wako Bwana, hili ni hekalu la Bwana, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Tangu sasa hatumiwi na nguvu za kuzimu.
Roho wa Kristo mtumie mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Bwana utendaye maajabu, achilia maajabu, dunia ikashangae kwa mtumishi wako, dunia ikashangae, watu wakashangaa, watu wakashangaa, wasoma nyota wakashangaa, wapiga ramli wakashangaa, wachawi wote wakashangaa kuona ya kwamba anatembea, anarukaruka, anaishi kwa furaha, yeye pamoja na familia yake, mume wake, watoto, kwa jina la Yesu. Moto wa damu Yesu, ninaalika Bwana wa mabwana utendaye maajabu, tenda maajabu sasa, tenda maajabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ngome iliyowekwa, kila ngome iliyowekwa ninaibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, toka kwa jina la Yesu, toka kwa moto wa damu Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, wewe ni Bwana, tenda maajabu, tende maajabu, akuone asubuhi, mchana, usiku na hata milele, ukimtunza na kumpigania katika jina la Yesu. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninanyunyiza damu ya msalaba, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu. Waliosema hautapata watoto, katika jina la Yesu ninauwasha moto sasa, ninauwasha moto kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Pokea, pokea, pokea mapacha, pokea kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka uliyezuia, toka uliyezuia, toka uliyezuia, toka uliyezuia, toka uliyeshikilia, toka kwa jina la Yesu. Ikajulikane Yerusalemu nzima ilishangilia, Yerusalemu nzima ilishangilia, wakashangilia, wakashangilia, maana Bwana ndiye uwezaye, utendaye maajabu. Tenda maajabu, tenda maajabu, tenda maajabu juu ya mtumishi wako Elizabeth, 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 kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, uzima, uzima tangu sasa. Wewe ni Bwana, tenda maajabu, tenda maajabu katika jina la Yesu. Ngome zote za kuzimu, ngome za mizizi, katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe ni Bwana, tenda maajabu katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya,